Na upande wa kike kuna kuwaga na msimamizi ambaye anawasimamia wasichana tu.
Yaani maana patron na matron.
Patron na matron. Sasa ile siku ya kwanza tu nafika hostel, nashusha mizigo, nimeweka mambo sawa. Ah, ndio tunatambulishwa pale wasimamizi kwamba huyu atakuwa atawasimamia kwenye shida zenu hivi hivi mkiwa na changamoto. Kufika sasa yule msimamizi wa kike nika kama namfahamu. Yaani kuna sehemu nikawa nimekutana naye yule. Afu yani kuna sehemu nilikuwepo yule matron wao sasa yule kama kuna sehemu nikakutana naye akawa amenifananishaga. Kaniambia bwana wewe kuna mtu mbona mimi nimesoma naye chuo nimekutana yani kama umefanana naye. Mimi nikawa nakataa, ah bwana hajafanana na mimi bwana. Hivyo wewe umemaliza shule gani? Nikamwambia mimi bado sijamaliza. Mimi bado nasoma. Sasa nikakumbuka mbona kama ndo huyu ambaye ndo leo msimamizi wa wasichana hosteli. Kwenda bwana kukutana naye kweli bwana ndo mwenyewe. Kaza dogo vipi ndo umekuja huku na upo hostel kumbe ndo unasoma. Ah, basi nimekufananishaga na mtu wangu nilikuwa nasomaga naye chuo. Ah, mimi nikaona kufananishana tu ile ilikuwa ni kitu cha kawaida. Sasa na mimi mazoea, unakumbuka hapo hapo nilikuwaga na ule madamu wangu ambaye nimeachwa naye sasa anasimamia kwa hiyo mazoea sasa yakaanza kuisha, kwa sababu sasa nikawa nyumbani tena sipiti tena kwa madam, nikawa nipo hostel.
Yule ambaye anakusimamia.
Yale mazoea sasa yakaanza kuisha sasa. Mimi na ule madam ambaye Madam Mariam niliachwa naye huku kunisimamia, nikawa sasa mimi nipo sana huku na huyu madam wa hostel. Sasa huyu madam wa hostel sasa kumbuka alinifananishaga na mtu wake. Kwa kama kuna kitu fulani akawa kama amini, yani kama akaona ah, mbona kama huu namfananisha na mtu wangu afu yani kama yani kwa ukaribu kwa kuna ule ukaribu fulani hivi.
Au ndugu ni
Madam nikawa nikirudi hosteli mara nina njaa, ananichangamkia sana, vipi dogo jala, mara kaenda bwenini kule kachukua msosi ananiletea nakula, mara muda wa usiku natoka, yani nipo naye, yani ikawa hivyo.
anakuchangamkia sana.
Sasa ule madamu wangu akawa kama anatengeneza wivu fulani hivi, maana huku Huyu ambaye nilikuwa naye nipo naye muda mrefu, kama anatengeneza kama wivu, yani kama ah, mbona sasa hivi yupo sana na mtu fulani, akasa ni kama anaanza kunitisha sasa.
Uko naye muda mrefu.
Madamu huyu wangu akawa ananitisha huyu ambaye niliacha naye wa muda mrefu. Niambie bwana ukweli, mbona kama mimi naona hivi hivi, mimi nitaenda kutoa hivi hivi nikaseme kwamba hivi hivi nitakuwa sikusaidii kwenye kesi zako hivi hivi. Kuka kama kuna ugomvi sasa baada baina ya huyu madamu na mwalimu wangu. Sasa huyu madamu alioletwa kwa muda mfupi na alikuwa maana yule ni wa field na huyu madamu wangu ambaye ni wa mzoefu alikuwa pale. Kasa kuna ugomvi, maana huyu akawa anaonyesha hisia kama ananipenda fulani hivi, maana kuna baadhi ya vitu mara nikawa namuona simuelewelewi na kutokana na kile kizizi nini kwa akaonyesha kama hisia fulani. Kwa hiyo madamu hicho kitu madamu wangu huyu wa kwanza alikuwa anasimamia akaona sio sawa. Ugomvi sasa ukaanza pale, ugomvi umeanza sana, ugomvi
Anasaidiwa kijana wake.
anaona ah, mbona kama anasaidiwa, unajua madam tena bwana imeenda bwana, yule madamu wa field kwa yani field waga hawakai muda mrefu field wanakaa zeni, kuna kipindi wanarudi tena, maana ni kwa muda mfupi tu. Imeenda bwana, yule madamu wa field akaondokaga. Baada ya kuondoka, mimi nikabaki tu na mwalimu wangu, ila yale mazoea sasa yakaanza kupungua sasa, yani yale mazoea kama mwanzo yakaanza kupungua kama
Yaani bado uko na huyo madam lakini bado madem madem wote wa kawaida yako.
Madem madem mi yani madem madem sikuacha kwa sababu unajua tena kizizi tena kama kawaida yake. Imani ndio nilikuwaga na talent yangu hiyo pale shule nilikuwa nasifika sana kudansi, kuimba. Kwa nini nilikuwa yani watu walikuwa wanapenda sana ukijumlisha na kizizi na ukijumlisha na mzigo. Kwa ni akawa yani kama Nilikuwa mkali sana.
Ulikuwa mkali sana kwenye dance.
Yani mpaka leo nilikuwa mkali sana. Kwa hiyo hicho kitu unajua tena kipaji ukijumlisha na kizizi na mzigo ulikupo upo, kwa hiyo vikawa vinapampiana. Mimi mazoea ya mwalimu nao akaanza kuisha, ikaenda nikafika mpaka form 4 sasa. Kufika hapa form 4 nikajaga yani hizo tabia sasa nikaanza kukaa chini nikaona ah, Ngoja sasa nianze kupunguza sasa. Maana ilikuwa ni sasa paka nifika stage kuna baadhi ya vitu naona da sehemu nikifika niki hivi hivi, yani jina langu yani watu wakawa na yani mtaa, ah, yule mtoto yule hivi hivi bwana, yule mtoto yule, yani nikaona sasa itakuwa sifa mbaya, ngoja sasa nianze kubadilika sasa zile tabia sasa nikaanza kupunguza. Maana ilikuwa ndo mwaka wa mwisho ule nakumbuka kumaliza shule. Nikaendelea endelea na masomo pale mpaka nikaja kufika sasa form 4. Form 4 mwishoni sasa. Huku mazoea na madam sasa akaanza kuisha, ikawa sio vile so
Kama mwanzo. Kwamba umemchoka ama ni kwamba tu ile
kama ile kwanza akawa naye mwenyewe mazoea akawa akapunguza kwanza, afu na mimi mwenyewe jua kwamba nikaanza zile tabia sasa nikawa sizipendi sasa, maana walimu wengine nao wakawa washaniwekea onyo kwamba washaniitisha mzazi na nishapewa hadi suspension, kaniambia ukirudia tena na hii form 4 sisi hatujali kama ni form 4 una mtihani, sisi tunakusimamisha tu. Nikaona sasa ngoja niache hizi tabia nimalize kwanza shule, mambo mengine yatafuata. Sasa nikaenda, nakumbuka ilikuwa ni mwezi ya mwishoni sasa kumaliza sasa shule. Kuna kibinti kimoja bwana shule, maana shuleni kwetu tulikuwa tunasoma, kuna kibinti kimoja nikakipataga, tulitokaga kwenye mambo ya talent kwenda kufanya tour. Tour bwana, tumefanya fanya tour mambo ya kudansi, tumesoma soma vitabu hivi kujiandaa sana mtihani. Sasa tumeenda beach kusoma hizi wind wave nini, kwamba mwalimu wetu alikuwa anajua kuna baadhi ya maswali anaweza akatoka, kwa hiyo tutoke safari kwenda kusoma kwa vitendo. Nikampataga sasa huko binti kimoja bwana, huyo ni Mpemba bwana. Ana mwili mkubwa na mimi yani kama tunalingana hivi. Kampataga nikamtongozaga yule binti. Tupo mwaka wa mwisho huo kumaliza. Mimi kupo ndo mwaka wa mwisho. Sasa mimi kwenye maongezi ongezi nayo yule binti nikamwambiaga bwana, mimi namaliza shule ila yani sipendi kuwa na mwanafunzi yani ambaye yupo yani labda nipate kidogo alomaliza shule au sitaki yani kama form 1 form 2 hivi tena mimi tena nishaachana nayo mambo. Kwa kama upo form 4 itakuwa ni sawa, ila kama haupo form 4 mimi sitokuwa na mahusiano na wewe. Sasa yule binti alikuwa yupo form 4, alikuwa yupo ni form 2, ila mimi akanidanganya.
yani ilikuwaje mpaka akakudanganya? Mlikutana katika mazingira yapi?
Tulikutana kwenye tour. Kumbuka tulienda tour ndo nikakutana naye, nimekwambia. Kutana naye huko ndo mambo yapoanza, nikakutana naye tukaongea, hisia pale ndo zikaanza pale. Ila kwenye maongezi yangu mimi baada ya siku zinavyozidi kwenda nikamwambia kuwa mimi namaliza shule, ila kama upo form 2 au form 1 siwezi kutoka na wewe. Na ule binti akasema kwamba yani kwa kukataa, yani kwa sababu akisema mimi nipo form 2 atajua kama huyu mtu mimi atanifanya ataniacha. Akasema kwamba mimi nipo form 4, wote tupo darasa moja,
Yaani wote mko darasa moja. Kwa kumaliza wote mnamaliza.
wote tunamaliza sawa, akilinda penzi lake, akisema kwamba nikisema nipo form 2 moja kwa moja ataniona bado mwanafunzi huyu atamaliza shule, mimi ataniacha, hatonipenda. Mimi nikaja nikamaliza shule. Kumaliza shule zile tabia nikaacha, nikawa sasa bado nipo naye sasa huyo binti. Wakati huo najua yupo naye kamaliza huyo binti shule. Kumbe huyo binti bado yupo form 2. Yule binti akaja kupata mimba sasa. Kuja kupata mimba akawa bado, mimi nikawa nasikia sasa story kwa mashoga zake. Wanifuata naambia, Arafati, mbona shoga yetu nasikia ana dalili 1 2 3, alafu ule wiki zijazo shule inaanza, mwanafunzi. Ndio mimi kuja kushtuka, mimi mbona nilimuuliza kabla akaniambiaga yeye yupo form 4, yani ina maana kwamba yani kashamaliza shule. Kumbe yule binti bado yupo form 2. Ndio siku mimi nikambana kwenye simu, nimemuuliza sana, nimemuuliza sana, akaja kuniambia bwana Arafati, mimi nilikuwa nakudanganya. Mimi bwana sijamaliza shule, mimi mwaka huu yani nipo form 2 na naingia form 3, mwaka ukianza naingia ndio akasema bwana, mimi mwaka huu naingia form 3, nilikudanganya kwa sababu nilikuwa najua nikikwambia tu mimi nipo Form 2 mahusiano na mimi yatakata, kwa sababu hapo awali uliniambia kuwa hutaki wanafunzi.
Baada ya kumbana Hutaki wanafunzi.
Na sasa mimi hapo nikafikiria chini, nikaona sasa jela hiyo jela, maana kama sheria inavyosema ukitia mimba mwanafunzi miaka 30. Nikafikiria sasa da, miaka yangu ikijumlisha na miaka 30 jela hiyo. Ila wazazi wangu wakaenda kuongea na wazazi wa ule mwanafunzi kujua itakuwa vimana, ndio jambo lishatokea sasa. Maana kama nilivyokuambia wale watu ni Wapemba bwana, mimba haitolewi. Kusema labda mimba, kaambia bwana toa mimba, akasema bwana mimba mimi siitoi, ndo kwanza ya kwanza na naogopa. Na wazazi wake wakasema kwamba chagua masharti mawili, binti yetu umuoe, hii mimba uikubali una umuoe, au tukakushtaki jela ufungwe,
Wakupeleke jela ama uoe.
au nioe ndoa ya mkeka. Sasa mimi nikifikiria bwana, kuoa staki na jela nao vile vile nao staki. Nikaona sasa nikimbie tena sasa. Nikakimbia sasa. Nikaachana sasa huku mimba inakuwa, mimi huku nikamkimbia huyo binti na familia yangu yote nikakimbia, nikarudi sasa kwa kaka kule. Nikarudi sasa kijijini kwa kaka, na kaka muda huo yule shemeji yangu alikuwa ameshazaa.
Ah, ni mtoto wako. Kaka bado hapo hajui.
Ameshazaa. Hajui hapo. Mimi siri yangu mimi na shemeji.
Siri yako wewe.
Nikarudi pale, mbona hivi, mbona umerudi hivi, umekuja huku kimya kimya? Nikamweleza bwana huko da. Huko bwana huko nilipotoka kuna moja mbili tatu nimefanya. Nimemtia mimba bwana mwanafunzi. Sasa familia yake imekaa chini ikaona nichague mawili, niozeshwe mimba nilee, niozeshwe mkeka au miaka 30 jela. Ndio nimeona nikimbie nije kidogo sasa huku nikae sasa kwa muda temporary mpaka hali kidogo itakapoanza kuwa vizuri ndio sasa ile familia
Yaani wewe kwamba umewakimbia sasa wale wako zako.
nimewakimbia.
Hutaki kuoa. Na hutaki.
Na nikikataa kuoa kwamba wataenda kunishtaki na mimi vyote sivitaki, nikaona sasa ndo nikimbie.
Okay. Kilichokuwa kinakufanya ukatae kuoa ni kitu gani wakati ushamaliza shule? Au kumpenda binti?
Asa binti yani
Au ulihisi umri wako bado?
unajua hivyo vitu vina muda. Nikaona sasa ndio nitamkubali, ila kuna vitu tu yani
Bado ulikuwa na mambo mengi.
bado kulikuwa kuna mambo mengi sana sijatimiza. Sasa nikaona itakuwa kukubali nao uongo, na nikikataa nikisema bwana mimi huyu mimi namkataa, kumbuka wazazi wake watanishtaki bwana jela.
Na walikubana hivyo kwamba ili mradi tu uoe.
Yani walibana hivyo ili mradi nioe. Sasa wazazi hicho kitu sasa, mimba ikawa inakuwa, kukumbuka mimi huko sionekani. Wazazi bwana wale wakaenda bwana kwa mganga sasa, wakaenda kwao Zanzibar. Unajua wale watu wenyewe Wapemba wale. Wakaenda sasa huko kwao sasa huko vijijini huko bwana wakanitupia bwana tukio moja hatari sana, kwa sababu nilikuwa sindikataa mimba. Sasa kwa kuwa akasema wewe umemkataa mwanetu, tutakacho kukufanya usitulaumu. Mimi nikawa najua tu bwana na kizizi kinaweza kikasaidia mambo mengi, wakinitupia hata chochote haiwezi kunifikia bwana. Wale wazazi wakaenda bwana huko wakanitupia bwana tumbo lile la yule binti yao kwanza likahamia kwangu. Nikaanza kujiona sasa, mbona sasa tumbo linaanza kuwa yani kama nikaanza kuona mabadiliko sasa, au ndo tayari walikuwa wananiambia nikawa na dharau, ndio haya sasa. Tumbo likaanza kwanza kuvimba sasa kama mjamzito sasa, afu nikawa sasa kama yani nikawa natokwa na damu nyingi sana, tokwa sana na damu sehemu za siri, yani natokwa sana na damu, toka sana na damu sehemu za siri, na huko tumbo likaanza kuona sasa, nikawa zile dalili za mama mjamzito sasa nikawa naanza kuzisikia sasa. Maana nikikaa kula kula udongo, kichefuchefu, yani hivyo yani nikawa naanza kuziona kama ni mama mjamzito zile zinazozipitia, mimi nikawa nazipitia, nikasema kweli hapa nimepatikana, ningejua ningemkubali tu.
Na hizo damu vipi?
Sasa hizo damu nikawa nimeshughulikia sana.
Kwamba zinatoka kwa sababu Unakujua ama hata ukiwa umekaa tu hivi?
Yani nilikuwa tu nimekaa tu, yani damu zikawa zinatoka, yani kama msichana akiwa yupo ana bleed vile. Sasa mimi nikawa zinatoka tu damu, zinatoka zinakata. Sasa nikaona da, ngoja sasa nirudi nikaiombe msamaha ile familia. Sasa kurudi kwenda kuongea na ile familia, yule mtu alionifanyia hicho tukio alikuwa amekufa. Sasa yule mganga wao yule alionifanyia sasa hizo hiyo mambo mpaka tumbo mpaka sehemu za siri damu, alikuwa amefariki.
Wewe ulijuaje kama wamefariki ama wenyewe walikuwa?
Maana nikafika pale nikaambia familia, bwana, mimi ndo nimerudi, nahitaji nisamee, mimi nitamkubali tu huyo mtoto. Wakaniambia hata kama tukikusamee tutakusamee, ila mganga alikufanyia hivyo tayari ameshakufa na hatujui sasa nampatia tena wapi? Maana unaambiwa mganga alokufanyia hicho tukio alokuroga inabidi apatikane yule yule ndo anajua
Oh,
alichokiweka. Ah, nikawa sasa huu utakuwa msala. Nikaachana naye sasa huyo binti, nikaanza sasa kuzunguka sasa kutafuta tiba. Nimezunguka sana, nimezunguka sana kwa wachungaji, zunguka huku na kule, nimeenda mpaka mikoani, Sumbawanga, mashehe, nimeenda mpaka mahospitali, yani ikawa ni full mvurugano, yani nilikuwa sio mtu wa yani kama nilikuwa nimechanganyikiwa, naenda nafanyiwa dawa, tatizo moja likakata, hilo la kutokwa na damu. Baada ya kujishughulikia shughulikia, kuna mtaalamu mmoja nikampata, akanifanyia fanyia dawa hiyo kutokwa na damu kidogo kukaacha, ila tumbo likawa bado lipo.
Yaani tumbo limejaa kabisa.
Tumbo limejaa ni na mpaka dakika hii bado tumbo lipo, yaani mpaka dakika hii hapa bado tumbo bado ninalo, na hii huu mwaka wa tatu, yaani mpaka hiyo vitu vitokee, huu ni mwaka wa tatu
Yaani tumbo lipo ukiwa na manini.
tumbo lipo, yani kama mama mjamzito, lakini mwaka wa tatu kujifungua sijifungui, na kule ule binti ameshajifungua, lakini mimi kwangu huku tumbo bado lipo.
Unaweza tukaliona hapa na naona kama vile uko kwenye shati.
Naweza mkaliona, mmeliona tumbo
Ah, ni
yani huu ni mwaka wa tatu na mpaka dakika hii natafuta sana dawa nakosa, nimezunguka sana. Huu ni mwaka wa tatu, tumbo kama mnavyoliona hivi, kujifungua sijifungui, dalili bado nazipata, limevimba hivi hivi.
Na limevimba hivyo hivyo.
Huu mwaka wa tatu, alifanyaje?
Alizidi alipungui.
Alizidi, alipungui. Kwa hiyo kwa yoyote atakayeona tiba bwana anaweza akanisaidia, maana nimezunguka huu kama anavyosema ni mwaka wa tatu. Atakayeona tiba kunipa chochote anaweza akanisaidia. Na mimi kwa sababu hizo tabia tena nimeshaziacha, najishughulisha tu sasa hivi na sanaa, muziki. Nimeona sasa hivyo vitu sio vizuri tena.
Akosa hivi unafanya sanaa.
Kwa sasa mimi nafanya sanaa, ni msanii.
Sasa na vipi kuhusiana na huyo binti ameshajifungua
Huyo binti ameshajifungua tayari, mtoto yupo, tumbo bado nalo tu hapo naposhangaa, na huu ni mwaka wa tatu, yani kama kusange kwa nimeshazaa na kumuoa bado sijamuoa.
na mtoto yupo, ila wewe tumbo bado una na kumuoa bado hujamuoa, na kule wao wanasemaje ndugu zako?
Wale ndugu zake bwana, mimi tu sijawaambia chochote tu, maana nilitoka nikaambia ngoja mimi nijishughulikie mambo yangu kwanza, huu tumbo na hizo damu zeni nitarudi, ndio mambo mengine yatafuata. Maana nilikuwa napoteza sana muda mwingi sana kujishughulikia mimi mwenyewe, kwa hiyo nikawa sina muda sana na yule binti.
Kwa sasa mfano ikitokea umepona, uko tayari kumuoa ama ndo wewe yani tayari ushamalizana naye?
Ikitokea imepona, haina budi, ipo tayari, maana sija ukanishushia tena chengine sasa hicho tumbo sasa, tumbo jingine sasa nikaanza sasa mapacha. Mimi niko tayari kumuoa tena.
Okay. Kwa sasa umesema sasa hivi unajishughulisha na muziki, unafanya sanaa.
Ndio.
Ni muziki wa namna gani ambao unafanya au sanaa ya namna gani?
Kwa sasa mimi najishughulisha na Sanaa ya muziki, yani ni mwanamuziki, yani naimba wenyewe musician ni yani naimba muziki wowote, bongo flava, singeli, reggae, yani muziki wa aina yoyote ule, piano.
Haya, yaani uko vizuri.
Niko vizuri kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali nilikuwaga ni na talent hiyo ya kuimba na kudance. Kosa ni nipo kwenye sanaa kwanza ya kuimba hii.
Hebu sogea kidogo kama kuna jua hapo. Kwa sasa mzee wangu nataka kuniambia wewe uko vizuri kabisa kwenye masuala mazima.
Ya, niko vizuri sana kwenye masuala ya muziki.
Tayari umeshafanya kazi ya namna yoyote?
Kazi za muziki nimefanya mpaka dakika hii hapa, nimefanya kazi mbili za muziki. Moja ni singeli, moja ni bongo flava. Hiyo nilikuwa ni ya kumsifia mama yangu.
Unaweza kutupa kionjo cha ngoma zako ili tujue kama kweli wewe ni Ara Fighter kweli.
Naweza nikagusia kidogo kipande nyimbo hiyo ambayo imeshatoka inaitwa Mama. Maana nilikuwa namsifia, maana kwenye hii talenti yangu bwana, mama alikuwa ni yani kama akawaamini kama bibi mkubwa, bwana, mimi sasa hivi nafanya sanaa ya muziki, nimeachana tena na mambo yote, sasa hivi nafanya sanaa ya muziki. Bibi mkubwa wangu ana ile kitu kama kudharau, akasema bwana, wasanii wapo wengi, wewe uwe wewe. Sasa mimi ile kitu ikawa inaniuma, nikaona ngoja sasa nimtoe nyimbo inamuhusu yeye, sasa nimsifie mama ili aamini. Nikatoa ngoma kwanza singeli, imeenda tumeitambulisha mpaka Channel 10 Plus pale, nyimbo imeenda na ipo platform zote, ukienda Audiomack unaikuta, na kuna nyingine ya mama, zote nimezipandisha zipo.
Tupe kionjo ile labda watu waamini kama kweli wewe jamaa kipaji kipo. Sababu watakao comment ni watu.
Sawa. Mama, mama, mama yangu mama, nakupenda sana, ulinilea kwa tabu, Mungu akulinde mama, akuongeze thawabu na mabaya kuepushe mama. Ulikuwa ni wajibu kunibeba miezi 9 mama, kwa zote uzopitia tabu, mpaka leo nimekuwa mwana. Iweje unidharau mama, ukumbuki yote alokufanyia, sasa umekuwa wambiriki. Dharau namletea, namdharau mama, ukumbuki yote alokufanyia, sasa umekuwa wambiriki. Dharau namletea mama, mama, mama yangu mama, nakupenda sana. Nimezunguka kote kona zote za dunia, sijapata kukufikia. Upendo wako bora nikose vyote katika hii dunia, sijaona kama wewe, wallahi najivunia. I love you mama, nakupenda sana, sina mwingine tena wa kujivunia sina. Hicho ni moja ya kionjo ngoma niliyomtolea mama yangu
Kesho hiyo kwa mama.
na kidogo alipoisikia akaona nyimbo kidogo ipo vizuri, akaanza sasa kuamini na kuanza kusupport sasa jambo. Vile vile nao kuna singeli na nyimbo kadha wa kadha. Yaani kama nilivyokuambia ni musician.
Sasa ile ya singeli nayo ikoje?
Hiyo ya singeli hiyo inaitwa Kanasa. Ipo sana TikTok, imepanda challenge sana inafanyiwa, inaitwa Kanasa. Nimeimba na rafiki yangu mmoja anaitwa Kizi Khan. Naweza nikaigusia kidogo. Hiyo inaanza: uwe mtoto wa jirani shamchomea ubani, amenasa kwangu mimi Kizi Khan. Uwe mtoto wa jirani shamchomea ubani, amenasa kwangu mimi Kizi Khan.
226 natamba naye, 227 navimba naye, 228 natamba naye, 229. Mapenzi kweli hayana dira, oneni kanipenda msera, kwake nanenepa kwanza silishwa mira, narishwa vitamu kwenye utamu wa vanira. Mama hey, kanipenda kweli kweli, mchumba kazunguka kote, ila kwangu kanasa. Oneni sasa nanenepa, mtoto wa mtu ananisumbua, katoka kwa sali kwangu kafata kifua, hawezi kuniacha na mapenzi yashamzidia, kinachomuumiza tatizo wivu. Kazunguka kunichukia na ninunia, kwa nini? Kipi nichofanya mimi? Meseji unazonitumia nabaki nalia mwenyewe. Sawa, yatapita tu. Si ulisema unataka gari, ukae kwenye nyumba ya kifahari. Mi mwenyewe sielewi, maisha yangu nayajua. Nilijitahidi sana, mchana usiku kutwa kupambana, upate unachotaka mama, ukanikimbia. Asa kwa nini hukunambia mpaka najutia, leo inalia kwa maana umeniacha na upweke, sina wa kumwambia mimi so kwanza kutendwa mimi hata Buki alitendwa mimi so kwanza kutendwa mimi hata Kizi alitendwa. Wangapi wangapi, si bora ungenambia. Wangapi mpaka sasa najutia mie, iyo si bora ungenambia yeah, aga. Ni hivyo.
Noma sana mzee. Na ni huwa mwenyewe anapata kazi ya kuweza ngoma ama ni ambaye anachora?
Hapana, hizo nyimbo zote ni mimi mwenyewe naandika mwenyewe, sina mwandishi. Hizo nyimbo ni mimi peke yangu tu, niko nimekaa nimetulia, nachukua daftari langu, ni idea. Maana mimi na kitu kimoja, idea tu ikija, yani hapo hapo naiandikia, ndo naanza kukaa sasa kuichora sasa nyimbo kwamba inakuwa hivi hivi, chorus inakuwa hivi, yani hivyo. Na mpaka dakika hii na ngoma kama 8, yani kuna ngoma zipo 8 zipo kabisa zimeshatimia, ila ndo zilizotoka ndo hizo mbili, Kanasa na kuna moja hiyo ya mama hizo, ila kuna ngoma sasa hivi zipo 8 na zote hizo ni hit song. Maana Kanasa ilivyotoka imekimbiza kimbiza, yani kuna hatua fulani kwa msanii mdogo, yani kwa ambaye anaanza mziki, ukisikiliza performance iliyotembea kwenye ile ngoma Kanasa, yani watu wengi wanasema kwamba hii nyimbo angefanya msanii mkubwa D-Voice au msanii meja, wale ambao wapo kwenye mziki muda mrefu, hii nyimbo ingeenda. Ila kwa kuwa wadogo zangu nyie, afu ndo kwanza mziki mnaanza, tupambane sana. Afu na kama unavyojua, yani mambo yote tunayofanya ni usimamizi wetu sisi wenyewe, yani kwamba tunafanya mziki kipaji, ila hatuna ile kusema ile support kwamba ni kuna watu labda mtu fulani au watu fulani wanaweza kutufikisha sehemu fulani tukasikika. Hizi ni support zetu wenyewe nazofanya, na chingine nachowaombeni, yani kama unaona ni unaweza ukatoa support yoyote yani manager kutumanage kwamba naweza bwana mdogo wangu naimba mziki, ila kama nilivyosema sina mtu kunifikisha sehemu fulani, kwa mdogo wangu mimi naweza nikamfikisha sehemu fulani, nafasi ipo bwana, mimi nipo.
Wadau wanakaribishwa.
Unakaribishwa na meneja kama upo bwana, unaona mziki dogo hivyo, unaweza ka Cheki mimi TikTok akaunti zangu zote natumia Arafighter. Ukiandika tu Arafighter AR zipo utaona.
Kwa hizo ndo platform zako mtu ambaye anaweza kucheki akaona hata baadhi ya kazi zako, vionjo na vitu kama hivyo.
Sana sana TikTok ndo na mtandao wangu pendwa ambao tunautumia, ila Facebook nipo, Insta nipo, ila TikTok ndo cheki pale Arafighter AR, sitakuja pale akaunti zangu mbili zote hizo natuma kazi zangu, utasikiliza, unaweza ukashare chochote, ushauri, ruksa.
Baba, nashukuru kwa time yako, lakini pia hongera kwa kipaji kikubwa.
Asante sana.